Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Naam, leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na tatizo ambalo linahusu bawasiri. Bawasiri maanake kitaalamu tunasema ni hemorrhoid. Na sasa bawasiri ni katika matatizo ambayo yanawasumbua wengi, na wengine unakuta wamekwenda hospitali wakatumia dawa mbalimbali mpaka wakafanyiwa upasuaji, maanake wakavikata lakini vikarudi, kwa sababu huwa vikikatwa vina kawaida pia ya kurudi. Naam, sasa nisikilize vizuri ndugu yangu, pale mwisho kama utakuwa na swali au unataka ushauri zaidi au matibabu, kwa sababu tiba ipo ya bawasiri bila upasuaji wowote, basi tutawasiliana kwa namba ambazo nitazitaja hapo. Naam, tunaposema bawasiri, bawasiri bwana ni vinyama ambavyo vinatokea sehemu ya haja kubwa, lakini asili yake huwa ni vimshipa vya damu ambavyo vinapeleka damu kwenye sehemu ya haja kubwa, huwa vina kawaida ya kutuna, yani vinavimba. Basi vinavyokuwa vinavimba kadri muda unavyokwenda, kuna vingine huwa vinaanzia ndani. Vinapokuwa vinaanza vinakuwa havionekani, ila vitaonesha dalili ambazo nitazitaja hapo mbele. Lakini kuna vingine vinaanzia nje kabisa, huku unakuta moja kwa moja kinaanza kama kipele, kadri muda unavyokwenda inaendelea kukua, na vile vya ndani navyo kadri muda unavyoendelea kwenda ndivyo navyo vinapokuwa vinajitokeza zaidi nje. Na kwa hiyo bawasiri ni vinyama ambavyo vinatokea kwenye sehemu ya haja kubwa, ambayo asili yake ni vimshipa vya damu ambavyo vinapeleka damu kwenye sehemu ya haja kubwa, huwa vinavimba kwa sababu mbalimbali ambazo tutazitaja hapo. Hivyo ndio inampelekea ndugu yetu huyu kupata tatizo hilo la bawasiri, yani kitaalamu inaitwa hemorrhoid. Na tatizo hili bwana linaweza kumpata yeyote, mtoto anaweza akapata, lakini vile vile kijana, mtu mzima, mzee, mwanamke, mwanaume, yeyote anaweza kupata tatizo hili. Na sasa ni vizuri baada ya kuona utangulizi wa tatizo hili tuangalie sababu. Sababu ni zipi ambazo zinapelekea tatizo hili la bawasiri? Katika sababu ya kwanza tunasema ndugu yangu, kama haupendelee, unapendelea zaidi vyakula ambavyo vinakobolewa kobolewa, yaani unapendelea sembe. Kwa kawaida huwa tunahimizana tuwe tunatumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Tuandae vizuri nafaka zetu, tuoshe vizuri, zinaanikwa, kusaga. Dona. Kwa nini dona? Dona faida yake unapokula nafaka kamili, kwanza unapata virutubisho vyote kwa sababu unakula nafaka kamili, lakini na zile pumba ambazo zinasagwa pamoja, faida yake inakwenda kurahisisha mmeng'enyo wa chakula, unakuwa mmeng'enyo wa chakula unakwenda kwa urahisi zaidi, lakini vile vile inasaidia kupata choo kubwa kwa wakati na choo kinakuwa laini, unapata kwa wakati. Unapokuwa unapenda kutumia vyakula vya kukobolewa, yaani sembe, alafu haunywi maji ya kutosha, pia upendelee kula mboga mboga za majani na matunda, kinachotokea nini? Utaanza kupata choo kigumu. Ndio unakuta mtu anakula mara tatu kwa siku, alafu anapata haja kubwa mara moja. Kwa sababu kwa kawaida unapokuwa unakula mara tatu unatakiwa upate haja kubwa aidha mara tatu au mara mbili. Sasa wewe unakula mara tatu alafu haja kubwa unapata mara moja au upati kabisa siku nzima. Wengine unakuta siku mbili tatu hapati choo. Tunasema ni kwa sababu unatumia vyakula vya kukobolewa, alafu hunywi maji ya kutosha, alafu upendelee mboga mboga za majani pamoja na matunda. Kwa hiyo mlo wako unakuwa na kiasi kidogo cha nyuzi nyuzi au hakuna kabisa. Hivyo basi inapelekea ugumu kwenye mmeng'enyo wa chakula na mtu inapelekea sasa anapata choo kigumu. Na kwa kadri unavyoendelea kupata choo kigumu, aidha kwa sababu unatumia vyakula vya kukobolewa, au mwingine unakuta anatumia vinywaji vya viwandani kwa wingi, kwa sababu vile vinywaji vya viwandani kuna vitu ambavyo vinawekwa ambavyo tunasema preservatives. Kazi yake ni kuhifadhi kile kinywaji kisiharibike.
Sasa wewe unapokuwa unatumia vile kwa wingi, pia inaharibu mmeng'enyo wa chakula. Hivyo basi ule mmeng'enyo wa chakula spidi yake itakuwa inaanza kupungua na kukupelekea kupata choo kigumu, inakuingiza kwenye bawasiri. Kwa hiyo tuhakikishe nafaka zetu, tusipende vyakula vya kukobolewa, lakini vile vile tupendelee matunda zaidi na kunywa maji ya kutosha na mboga mboga. Vinywaji vya viwandani na vyakula hivyo tutumie siku moja moja tu, ndugu zangu. Kwa hiyo kama mtindo wako uko kama hivyo, unatumia vyakula vya kukobolewa na vinywaji vya viwandani. Mwingine unakuta anatumia pia pombe. Kadri unavyokuwa unatumia pombe kwa wingi, mmeng'enyo wa chakula utavurugika. Kwa hiyo ukiwa unatumia vyakula vya kukobolewa, vinywaji vya viwandani kwa wingi, mmeng'enyo wako wa chakula utakuwa hauendi vizuri na kukupelekea kupata choo kigumu, unaingia kupata bawasiri. Sababu nyingine ambayo inapelekea bawasiri, ndugu yangu, matatizo ya vidonda vya tumbo. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo, wengi wao inawapelekea wanapata choo kigumu au kutopata choo kwa wakati. Sababu tumbo litakuwa linajaa gesi, akipata choo kinakuwa kigumu. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, kwa sababu inakupelekea kutopata choo vizuri au kupata choo kigumu, inakuingiza kwenye kupata tatizo la bawasiri. Na kwa kama una vidonda vya tumbo, tafuta dawa mapema uweze kujitibia, na kama umejitibia umehangaika huku na huku, tuwasiliane, kwa sababu hata kama vimekuwa sugu utapata tiba na unapona vizuri. Sababu nyingine ambayo inapelekea bawasiri, ndugu yangu, kama tunasema ujauzito. Unajua ujauzito pia inakuwa sababu ya kupata bawasiri, haswa tunasema kile kipindi cha miezi mitatu ya kule mwisho, manake kuelekea yani kule miezi mitatu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kile kiumbe kinakuwa tayari kimekuwa. Kwa hiyo tunasema ujauzito unaendelea kukua, kwa hiyo inapelekea nini? Ndio wengine unakuta ile mishipa ya damu ambayo inatoa damu kwenye miguu kurudisha huku kuleta kwenye moyo iende kwenye mapafu ikasafishwe, inakuwa inashindwa kutanuka vizuri, kwa hiyo damu inashindwa kurudi vizuri kwa wakati. Ndio maana unakuta wengine kipindi cha ujauzito huwa unakuta miguu inajaa, au ile mishipa ya damu ambayo inapeleka kwenye miguu unakuta inatuna kabisa, inaonekana imevimba. Na ni kwa sababu damu inashindwa kurudi vizuri. Hivyo basi kadri ujauzito unavyoendelea kukua, tunasema kunakuwa na mgandamizo mkubwa ambao unapelekwa huku chini. Hivyo basi inapelekea wengine pia inakwenda ile pressure au ule mgandamizo unakwenda unagandamiza na ile sehemu ya haja kubwa ya mwisho kule ambayo tunasema rectum. Kwa sababu rectum ndio sehemu ambapo yale makapi kule yakishachujwa kwanza yanafikia pale, yakishajaa ndio mtu anahisi haja ya kwenda kutoa. Na sasa kadri ujauzito unavyoendelea kukua, ile pressure, mgandamizo unagandamiza pale, kinachotokea nini? Choo mtu anapata choo kwa shida, kwa sababu kitakuwa kinatumia muda mrefu, kinakaa muda mrefu, na kadri kinavyokaa muda mrefu kinaendelea kufyonzwa yale maji maji, kinaendelea kuwa kikavu kigumu. Kwa hiyo itampelekea huyu mama atapata choo kigumu au kutopata choo kwa wakati. Hivyo basi atakuwa anatumia nguvu nyingi kuweza kujikamua kutoa ile choo, kwa sababu kinakuwa kigumu. Hivyo basi ile mishipa sasa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye sehemu ya haja kubwa itaanza kutuna, inavimba, kwa hiyo inamuingiza kwenye bawasiri. Kwa hiyo ujauzito pia inaweza ikawa sababu ya kupata bawasiri. Lakini mwingine pia kipindi cha kujifungua pale anapokuwa anapush, wengine pia inawapelekea pia ile mishipa kutuna. Kwa hiyo anaweza ujauzito inakuwa pia sababu ya kupata nini? Bawasiri. Sababu nyingine tunasema ya bawasiri, ndugu yangu, kama wewe ni mnene sana, ni mnene kupitiliza. Unajua mtu akiwa mnene sana, mwingine unakuta ana kitambi pia, na mmeng'enyo wa chakula unakuwa hauendi vizuri, lakini vile vile pressure inaongezeka huku chini, inakwenda inagandamiza na ile sehemu pia ya haja kubwa, kwa sababu kitambi pia kitakuwa kikubwa, yaani inakuwa inafanana kama na ujauzito. Kwa hiyo kinachotokea nini? Utashindwa kupata choo kwa wakati, inakuingiza kupata bawasiri. Kwa hiyo ukiwa ni mnene kupitiliza, pia unaweza ukapata changamoto ya bawasiri. Lakini Sababu nyingine ya bawasiri tunasema ni kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Wale wote ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile inakuwa inalegeza ile misuli kule. Naam, kwa hiyo inakuwa sababu pia ya kumuingiza mtu kupata changamoto ya bawasiri. Naam, kwa hiyo wale ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile pia katika madhara wanapata madhara mengi, lakini ikiwemo na tatizo hili la bawasiri. Naam, kwa hiyo tunasema sababu ziko nyingi sana ndugu zangu ambazo zinapelekea kupata bawasiri. Naam. Dalili sasa ni zipi? Yaani utajijuaje kwamba hapa sasa nina changamoto ya bawasiri? Dalili ya kwanza tunasema ni pale mtu anapokwenda kupata choo, haja kubwa. Kwanza haja kubwa inakuwa ngumu, anaanza kuhisi maumivu anapojisaidia haja kubwa. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba unapokuwa unajisaidia haja kubwa unahisi maumivu kwenye sehemu ya haja kubwa, na kwa sababu choo kitakuwa kigumu, kwa hiyo kinatoka kwa shida. Kwa hiyo kinachopelekea pale nini, ndugu yangu, inaanza kuchanika kule, kunachanika ile misuli. Kwa hiyo kinapelekea mtu anahisi maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Dalili nyingine ni kwamba unakuta sasa ile mishipa ya damu ile, kwa sababu inakuwa imevimba, kadri muda unavyokwenda unakuta mwingine inapokuwa inaanza kama bawasiri yake iko ya ndani, yani internal hemorrhoid, tunasema anapokuwa anajisaidia anahisi tu maumivu, ila kadri muda unavyokwenda, kwa sababu vile vijivimbe, yani ile mishipa ya damu iliyotuna inaendelea kukua, kinachotokea nini? Mtu akijisaidia haja kubwa kuna kinyama kinatoka, akimaliza kinarudi. Akijisaidia haja kubwa kuna kinyama kinatoka, akimaliza kinarudi. Na ukiona mwanzo ulikuwa unapata maumivu ukiwa unajisaidia haja kubwa, halafu sasa ukija kujisaidia kinatoka kinyama, ukimaliza kinarudi, ni kwamba bawasiri yako inakuwa tayari imeshafika kwenye hatua ya pili, kwa sababu hatua ya kwanza bawasiri kama iko ndani inakuwa haitoki, yaani ukijisaidia hakuna kinyama, ila unahisi maumivu. Na mwingine unakuta inaweza ikawa anapokuwa anajisaidia haja kubwa kinaambatana na damu, kile choo kinaambatana na damu, maumivu makali, lakini choo kinaambatana na damu. Kwa hiyo ukiona ukisaidia haja kubwa na kinyama kinatoka, ukimaliza kinarudi chenyewe, hapo tayari imeshaingia hatua ya pili. Hiyo bawasiri yako imefika hatua ya pili. Ikifika hatua ya tatu, ndio pale unakuta mtu akijisaidia haja kubwa kile kinyama kinatoka, lakini akirudi chenyewe kama mwanzo mpaka ukirudishe na mkono. Hapo sasa tunasema bawasiri imefika hatua ya tatu. Ikifika hatua ya nne, ndipo pale unakuta ndugu yangu huyu anapojisaidia haja kubwa, kile kinyama kikitoka, hata akikirudisha na mkono akirudi, ndugu yangu, hiyo inakuwa tayari bawasiri yako imefika hatua ya hatari. Kwa hiyo kabla hujafika huko ndugu yangu, tutawasiliana kwa namba ambazo nitazitaja hapo, utapata tiba bila upasuaji wowote. Kwa hiyo dalili ndio hizo ndugu, unapata maumivu, unahisi maumivu unapojisaidia haja kubwa, au kinaweza kikaambatana na damu kile choo. Lakini mwingine unakuta anapojisaidia haja kubwa kinyama kinatoka na kinapitia hatua kama hizo ndugu yangu. Kwa hiyo kabla hujafika hatua ile ya mwisho kwamba kinyama kinashindwa kurudi, ni vizuri ukawahi mapema. Na dalili nyingine ndio unakuta mwingine anaanza kuhisi kunakuwa na unyevu unyevu, kwa sababu kunakuwa na maji maji ambayo yanazalishwa kwa wingi, ule unyevu unyevu sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo unakuta mtu akivaa ile nguo yake ya ndani, baada ya muda imeloa, au nguo yake ya ndani inakuwa kama ina damu. Naam. Kwa hiyo tunasema hizo zote ni katika dalili. Dalili nyingine unakuta ndugu yangu huyu anakuwa anahisi mwasho, ile sehemu ya haja kubwa, ukiachana na ule unyevu unyevu, lakini pia kunakuwa na miwasho. Kwa nini? Kwa sababu ule unyevu unyevu unavyotoka unafanya ile sehemu inakuwa si safi. Ndio maana unakuta wengine unakuta mpaka anahisi nini, kunakuwa na harufu fulani hivi inatoka ambayo sio, hata anaona aibu kukaa kwenye mchanganyiko wa watu. Na hizo zote ni katika dalili za bawasiri ndugu yangu. Na tunasema ile miwasho inakuja ni kwa sababu mwingine unakuta anahisi kama kuna vitu vinatembea tembea.
Kwa sababu choo unashindwa kupata kwa wakati, alafu kuna ule unyevu unyevu unazalishwa. Kwa hiyo yale mazingira yanakuwa si safi wakati wote. Kwa hiyo inawafanya wale maminyoo na bakteria kuzaliana kule, hivyo basi inapelekea mtu anaanza kuhisi kama vitu vinatembea tembea, ndio maminyoo yenyewe ndugu yangu. Wengine unakuta akikaa na tatizo hili kwa muda mrefu vinaanza kuota na vipele mle kama vijipu, vinatengeneza na hali fulani kama ya usaha. Ni kwa sababu ya ile ile minyoo ambayo inaendelea kuzaliana katika yale maeneo, yanatengeneza pia na vipele ambao vinakuwa kama vijipu, vinakuwa na usaha. Naam, kwa hiyo hizo zote ni katika dalili ndugu yangu ya bawasiri. Naam. Sasa ni madhara gani ambayo unaweza ukapata kama hujachukua hatua za mapema kujitibu tatizo hili la bawasiri? Katika madhara ambayo unapata ndio kama ile inafikia kwenye ile hatua ya nne kwamba kile kinyama hata ukikiingiza na mkono akirudi. Kwa hiyo kinachotokea nini? Maumivu yatakuwa makali sana mpaka unakuta mwingine hata akikaa tu kwenye kiti hivi anahisi maumivu makali. Hiyo tunasema ni katika madhara ambayo unaweza ukafikia huko kama hujajitibu mapema tatizo hilo la bawasiri. Kwa hiyo unakuta maumivu yanakuwa makali kwa sababu kile kinyama kinakuwa hakiingii ndani, alafu yale maumivu pia yanazidi, yanakuwa makali. Hata ukikaa tu kwenye kiti ni maumivu. Mwingine unakuta mpaka anaogopa kula kwa sababu akila sasa choo kitakuwa kigumu, anapokwenda kukidhi haja kule choo ni ngumu, inatoka kwa maumivu makali. Na kwa hiyo unakuta mwingine mpaka hata kula anaanza kuogopa kwa sababu akifikiria yale maumivu ambayo anapata anapokuwa anakidhi haja kubwa, anakuwa hatamani hata huko kula kwenyewe, na kwa madhara yanakuwa ni makubwa mno. Na wengine unakuta hata ule uwezo na hamu ya kushiriki tendo la ndoa inapungua, ni kwa sababu mmeng'enyo wa chakula utakuwa hauendi vizuri, na matatizo mengi ambayo huwa yanaleta athari kwenye mmeng'enyo wa chakula, aidha vidonda vya tumbo, au mtu akiwa na bawasiri, au ndugu yangu huyu akiwa na kitambi, au akiwa na changamoto ya hernia, yani mshipa wa ngiri, au ana changamoto ya tezi dume kutanuka, au UTI sugu, magono, hizo zote zina kawaida pia ya kuleta changamoto kwenye tumbo, hivyo inampunguzia mtu na ule uwezo wa kushiriki nini tendo la ndoa pamoja na hamu. Kwa hiyo unakuta mwingine pia tunasema anaanza kuhisi sasa, yani unakuta anakuwa ni mtu ambaye hajiamini sasa, sababu anapokaa kwa wenzake, kwanza akikaa tu kwenye kiti anahisi maumivu, kwa hiyo anakuwa hayuko comfortable. Kwa hiyo kinachotokea nini? Ni mtu ambaye anapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu anakuwa hajiamini. Sasa kwanza anahisi maumivu, alafu kumbuka kuna ule unyevu unyevu ambao unazalishwa maji maji, yanamfanya kunakuwa na harufu fulani inatoka, kwa anajihisi ni mtu ambaye si msafi. Naam, kwa hiyo tunasema madhara yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kabla hujafika huko, ndugu yangu, jitahidi sana tuwasiliane upate tiba, na kama ulishapata tiba na umefanyiwa mpaka ikakatwa na vinarudi, tuwasiliane kwa sababu dawa zipo, mtu anakuwa anatibiwa vizuri, inaisha bila upasuaji wowote. Naam, kwa hiyo sasa ushauri ni upi ndugu yangu? Tujitahidi tuwe tunazingatia muda wa kula, tusipende kukoboa koboa. Ugali mzuri ni dona, pia tujitahidi mboga mboga za majani, matunda, pia tunywe maji ya kutosha. Naam, lakini vile vile tuhakikishe uzito wetu usiwe mkubwa sana. Tusipende kuwa na mavitambi vitambi, kwa sababu hizo zote tuliona ni sababu. Lakini vile vile ndugu yangu, tusipende kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Naam, kwa sababu yote tuliona ni katika madhara. Lakini vile vile uvutaji wa sigara pamoja na pombe, unywaji wa pombe, hivyo vitu tunatakiwa tuwe makini navyo. Kama tutaweza tuachane navyo, kwa sababu pia inakuwa sababu ya kupata changamoto hiyo ya bawasiri. Utanitafuta kwa namba ya 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5 kama utakuwa na swali au unataka ushauri zaidi au matibabu kwa matatizo ya bawasiri na matatizo mengine mengi, tuwasiliane kwa namba hizo ndugu yangu, hujachelewa.